One Africa Music Fest ni tamasha ambalo linatokea barani Afrika kila mwaka na mahali ambapo linafanyika ni Dubai. One Africa Music Fest linashirikisha wasanii mbalimbali kutoka Afrika, Nigeria, Tanzania, East Africa pamoja na sehemu mbalimbali za Afrika. Lakini tamasha hili ndani ya mwaka 2019 limepata kufanyika siku ya jana, siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2019. Na hilo tamasha lilipata kushirikisha wasanii mbalimbali na wasanii wakubwa sana kutoka Afrika. Alikuwepo Wizkid, alitakiwa kuwepo Davido, alikuwepo Tiwa Savage pamoja na wasanii wengi sana, bila kumsahau Diamond Platnumz. Na all the way from Tanzania walipata kutoka wasanii wazuri kabisa. Alitoka Diamond Platnumz, alitoka Nandy, alitoka Rayvanny, bila kumsahau Harmonize. Sasa issue ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kuwepo kwenye stage moja ni issue ambayo ilipata kuongelewa sana kupitia Instagram, lakini kuna mambo mengi sana ambayo ya muhimu kuhusiana na Diamond Platnumz yalipata kuongelewa siku ya jana. Ratiba ya msanii Diamond Platnumz imekuwa very busy kwa sababu wiki lililopita siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 11 kulikuwa kuna Wasafi Festival ambayo ilifanyika Dar es Salaam, na hapo alikuwepo Diamond Platnumz pamoja na Wizkid, bila kumsahau Tiwa Savage. Lakini baada ya Diamond Platnumz kumalizana na Wasafi Festival, moja kwa moja Diamond Platnumz akaingia studio yeye pamoja na Wizkid, bila kumsahau Tiwa Savage akiwa pembeni. Hivyo basi kuna fununu ambazo zinasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Wizkid wana ngoma mpya ambayo hivi karibuni itaachiliwa. Lakini hapo hapo msanii Diamond Platnumz moja kwa moja akaenda mpaka Zanzibar, na watu wengi wanasema kwamba Diamond pamoja na Wizkid walipata kwenda Zanzibar kwa ajili ya kushoot video. Hivyo basi tutarajie mengi sana kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Of course kuna clip mbalimbali ambazo Wizkid alizipost wakiwa Zanzibar, bila kumsahau Diamond Platnumz pia alipata kuposti clip mbalimbali wakiwa Zanzibar. Lakini siku ya jana, siku tarehe 15, tunasikia msanii Diamond Platnumz yuko Dubai, na watu wengi sana walikuwa wanahamu kuona Diamond Platnumz atafanyaje kwenye jukwaa la One Africa Music Fest. Of course kupitia Instagram pamoja na mitandao mbalimbali inaonekana watu wengi sana walikuwa wanashauku sana kuona Diamond Platnumz ataperform vipi. Lakini siku ya jana ni siku ambayo imeandikwa kwenye historia, kwani kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya siku ya jana kupitia Instagram videos pamoja na video mbalimbali ambazo zimepata kusambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz amefanya kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea Afrika. Of course msanii Diamond Platnumz pale ambapo aliitwa stejini, watu wengi sana walikuwa wanamzuka mkubwa, lakini yule ambaye alipata kumuita Diamond Platnumz pale stejini alisema kwamba sasa hivi anakuja mtu ambaye anacheza kama mashine ya umeme hapa jukwani. Basi kila mtu alikuwa anamzuka sana na kumuona Diamond Platnumz atafanyaje, lakini baada ya Diamond Platnumz kufanya show kubwa kabisa pale siku ya jana, kuna nyimbo nzuri kabisa ambazo alipata kuimba. Kuna wimbo ambao aliimba na Rayvanny ambao unafahamika kwa jina la Tetema, na kuna huu wimbo ambao unaitwa Yope. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine, hizo nyimbo ambazo msanii Diamond Platnumz alipata kuperform siku ya jana, watu wengi sana wamesema Diamond Platnumz ameacha historia. Basi baada ya hizo video mbalimbali kusambaa Instagram pamoja na mitandao mbalimbali zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na perform, watu wengi sana walianza kusema kwamba Diamond Platnumz ni Michael Jackson wa Afrika. Of course msanii Diamond Platnumz alipoingia jukwaani, kila mtu huku chini akaanza kucheza na walianza kumshangilia kwa nguvu sana Diamond Platnumz, na kweli kabisa namna ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anacheza utasema kwamba Diamond Platnumz ana kipaji tofauti kabisa na wasanii wengine wa Afrika. Asilimia kubwa sana ya watu Instagram wanasema kwamba Diamond Platnumz ni Michael Jackson wa Afrika, kwani ni mtu ambaye anaimba jukwani na pia vile vile ni mtu ambaye anacheza sana. Hivyo basi level ambayo Diamond Platnumz amefananishwa nayo siku ya jana, Watu wanasema hakuna show au performance nzuri ambayo ilikuwepo siku ya jana zaidi ya Diamond Platnumz, na wanasema Diamond Platnumz anastahili kabisa kuvishwa mikoba ya Michael Jackson, kwani kipaji ambacho anacho cha kucheza pamoja na kuimba at the same time ni kipaji kikubwa sana, na hivyo basi msanii Diamond Platnumz anastahili kuitwa Michael Jackson wa Tanzania. Watu wengi sana walipata kumsifia Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekifanya siku ya jana, lakini mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz alishindwa kuvumilia. Basi moja kwa moja akaamua kuposti hizo video Instagram na akaandika, asante Mungu kwa zawadi kubwa sana ambayo umenipatia. Hiyo inaonyesha namna ambavyo mama mzazi wa Diamond Platnumz alipo proud, lakini pia kuna comments mbalimbali za mashabiki ambazo zimepatikana kwenye post ya mama Diamond Platnumz zikimshukuru mama Diamond Platnumz kwa kutuletea mtoto mwenye kipaji kikubwa sana na mtu ambaye anawakilisha vizuri kabisa Tanzania kwenye sehemu mbalimbali za dunia. Hayo ni mambo mbalimbali ambayo yamepata kutokea moja kwa moja Instagram, na siku ya jana ilikuwa ni hot. Basi moja kwa moja hapo chini utachia comment yako baada ya kutazama hizo video za Diamond Platnumz, na utasema je, Diamond Platnumz anastahili kuitwa Michael Jackson wa Tanzania, Michael Jackson wa Afrika au inakuwaje? Asante sana. Kwa jina naitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru sana uliyetazama video hii na Mungu akubariki sana.
Touch of Star. Touch of Star.